Kamati ya uchaguzi wa TFF imefanya marekebisho ya ratiba ya uchaguzi mkuu wa timu ya Lipuli FC ambao sasa umepangwa kufanyika Julai 16 mwaka huu. Awali uchaguzi huo ulitangazwa kufanyika Agosti 5, lakini baada ya kikao cha pamoja na ombi lililotolewa na wadau wa mpira kwa Baraza la Michezo Tanzania BMT, wamependekeza uchaguzi ufanyike mapema ili timu iweze kuanza maandalizi ya ligi kuu haraka. Mjumbe wa kamati ya uchaguzi TFF Jeremia Wambura amewaambia waandishi wa habari kuwa uchaguzi utasimamiwa na kamati ya uchaguzi iliyopo chini ya chama cha soka mkoani Iringa ikisimamiwa na kamati ya uchaguzi ya TFF.
Katika kikao hicho cha tarehe 2 chini ya katibu wa Baraza la Michezo Tanzania, uko ushauri ambao uliombwa na yeye aliuona ni mzuri kwamba ligi kuu inaanza na klabu ya Lipuli mpaka sasa bado uchaguzi haujafanyika na viongozi ambao wanaweza wakasimama sasa wakaenda kwenye mkakati maalum wa kuiandaa klabu kuingia kwenye mzunguko wa ligi, muda wenyewe umeisha. Maombi hayo yalizingatia umuhimu wa jambo lenyewe na umuhimu wa klabu yenyewe. Hivyo maombi yaliyowasilishwa kwa katibu wa Baraza la Michezo kwamba wanafurahi kwamba TFF iliagiza uchaguzi ufanyike na ufanyike tarehe 5 Agosti 2017. Wakasema ni jambo jema, lakini wanaomba pengine ingelikuwa vema zaidi uchaguzi huu ukasogezwa kidogo nyuma ukafanyika tarehe 16, utakuwa umetoa muda mzuri wa viongozi wanaoingia madarakani basi kupata muda mzuri kujiandaa na ligi kuu.
Katibu wa IRFA Dr. Ali Ngala amepongeza hatua hiyo akisema itasaidia kuijenga timu na kuifanya ikubalike kwa wadau wa mpira wa miguu mkoani Iringa.
Kutokana na mahitaji ya wadau wa mpira na wanachama wa timu ya Lipuli kwamba mpaka tarehe 5 mwezi wa 8 watakuwa na siku chache timu ifanye usajili na kucheza. Na bahati mbaya serikali ambayo ilikuwa iko jirani na sisi ilitutupa mkono kwamba tutaenda, watakuwa na ushirikiano na sisi mpaka tutakapokuwa uchaguzi umefanyika na viongozi wapya wa Lipuli tumewapeleka katika ofisi ya mkuu wa mkoa na ya mwenyekiti wa kamati ya michezo ya mkoa ambaye ni RAS. Kwa hiyo sasa ikabidi tuombe uchaguzi huu usogezwe mapema zaidi.
Kwa upande wake, katibu msaidizi wa timu ya Lipuli Lonjino Malambo amesema uchaguzi uliotangazwa sasa una baraka zote za uongozi. Amesema hakuna kiongozi anayepinga uchaguzi na kwamba kilichokuwa kikilalamikiwa ni kiukwaji wa katiba ya Lipuli ambayo katika uchaguzi wa sasa inatarajiwa kuzingatiwa.